Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta mteto mkutana kwenye taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu RAYVANNY pamoja na mpenzi wake FAHYMA. Nadhani tunaendelea na matukio ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada RAYVANNY. RAYVANNY bana, kama jana ilivyoletea, aliweza kusema kwamba kwa sasa akitokea au ikitokea akamwacha mwanamke basi apigwe mawe hadi auawe, anampenda kweli kweli. Maanake alipokuwa kwa Paula basi amejifunza vitu vingi na anajutia kwa nini aliamua kwenda kwa Paula na akamwacha mwanadada RAYVANNY. Sasa siku ya jana bana, ambayo ilikuwa ndo siku rasmi ya mwanadada huyu kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada RAYVANNY au mpenzi wa RAYVANNY. RAYVANNY imebidi aonyeshe kwamba jinsi gani namaanisha anaposema kwamba wewe ni mwanamke wangu mzuri na kupenda, sioni mwanamke yote zaidi yako. Alikuwa anamaanisha kweli kweli. RAYVANNY bana ameamua kumzawadia mpenzi wake ambaye ni FAHYMA bonge la ndinga, mkoko wa maana, gari ya maana. RAYVANNY pesa anayo, kwa sababu tunakumbuka hata kipindi cha nyuma, kipindi yuko na Paula alikuwa ana mjengo wake na akawa anasema kwamba alinunua sehemu kubwa sana, akabidi ajenge nyumba ambazo yeye anaona zinafaa kuishi yeye pamoja na familia yake. Lakini kipindi hicho alikuwa ni Paula pamoja na RAYVANNY. Kwa sasa hivi zile pesa zote ambazo huenda zingekuwa zinaenda kwa mwanadada Paula zimebidi ziende kwa mwanadada RAYVANNY. RAYVANNY ameweza kumnunulia gari aina ya BMW mwanamke wake ambaye ni FAHYMA. Zawadi kama zawadi. Unajua bana, mapenzi yakiwa metaradadi ni furaha kweli kweli. Kwa hiyo mwanamke huyu bana sasa hivi anaenjoy maisha kwa sababu mwanaume wake karejea rasmi na mapenzi yamerudi kama zamani. Ndio maana mazawadi kama haya mwanaume kajichanga akasema kwamba ikifika tu siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa basi mimi nitamzawadia zawadi kubwa, na ndo hii BMW ameweza kuzawadiwa na mwanaume wake RAYVANNY. Ni jambo kubwa sana kiukweli, maana FAHYMA nadhani furaha yake sasa itarejea kama zamani. Yale mapenzi yote yatarejea kama zamani. Ndio maana FAHYMA anakuambia mwenyewe anapendwa mno, anapendwa kwelikweli. Anajiona kabisa mwanaume wake anampenda na anamthamini. That's why hadi mwanaume amefikia hatua ya kumzawadia zawadi kama hiyo. Sasa baada mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kuonyeshwa mwanadada FAHYMA akiwa amezawadiwa gari hilo, lakini pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hilo zawadi kuwa limepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kapita kuangalia, wewe kaja sema kwamba sasa kama yeye mwenyewe anatumia BMW, hela ya kununua BMW katoa wapi? Tatizo hawa wasanii wakishapotea ndio wanaletaga mambo kama haya ya kutongopea. Ye mwenyewe ndio gari anayotumia peke yake, apeleke upumbavu wake huko ushamba moja tu. Ana hela mwanamke ndio ana force kumpeleka mjini. Biashara yake imeisha, arudi kwao akalime mchele tu. Hana jinsi, mziki awachie wakina Harmonize pamoja na Diamond, atafute kazi ya kufanya. Huyu dogo asivi mziki umemshinda. Yaani kifupi ni kwamba hilo gari ambalo analiposti ndo gari ambalo analitumia yeye RAYVANNY. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hilo gari ambalo kaliposti mwanadada FAHYMA ndo gari la mume wake, na wala si kwamba eti mwamba RAYVANNY kamnunulia gari, kwa sababu yeye mwenyewe mshikaji anatumia BMW. Wasema wewe unatumia gari gani? Acha wivu na makasiriko yasiokuwa na maana. Wasema natamani kujua kama wewe. Wasikamani acha makasiriko, unateseka ukiwa wapi? Muone na komwe lake nyo, mpumbafu wewe. Wasema hata profile lako tunaonekana mnuka shida, acha makasiriko wewe, hata baskeli naamini hauna. Wasema kwamba Harmonize ana gari, ana magari mengi na hajawahi kumzawadia mwanamke wake. Hebu mwache kijana wa watu basi. Wasema kwamba mama RAYVANNY hata bodaboda hana au anadanganya. Wasema muongo, hajakununulia ulivyo na mbwembwe wewe, ungetuonyesha unavyovichana kwenye makaratasi, lakini tunaamini huu ni mchongo, hakuna aliyekununulia hilo gari. Kwa watu wengi wanamkataa FAHYMA Wanamwambia kulingana na mbwembwe zake ambazo huwa anazifanya, basi angetuonyesha kila kitu. Wasema chonde chonde FAHYMA, dokumenti za gari kama hakuna jina lako, basi hilo gari sio la kwako. Niko pale nimekaa uniite mbwa. Wasema mvumilivu hula mbivu, shogangu kavumilia sana, acheni aenjoy. Wasema dogo kumbe pesa anazo. Kwa hiyo mwamba sasa hivi pesa zote zinabidi zirudi tena nyumbani kama ilivyokuwa mwanzoni akihudumia familia yake. Wasema mganga wa FAHYMA sio muongo jamani, ni mkweli kabisa na anatenda kila ambacho kinatakiwa kifanyike. Wasema nyie na hivi mnahangaika kutoa pongezi za nini? Nani amnunulie shangazi gari? Huo ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Nasema hivi mwenzetu kila kwenye birthday wanapewaga magari, lakini mbona hatuyaonagi tena, haya yanapoteleaga wapi? Kuna wasanii wengi kwelikweli, kile kifika birthday day yao wanapewa magari, lakini mwisho siku hata magari hatuyaoni jamani, sijui huwa yanaenda wapi. Paula akiona hivyo atamwambia Marioo amnunulie Range. Mko hapa usema ndo amnunulie BMW 3 Series ya nini sasa jamani, shagapitwa na wakati. Angemnunulia Range kabisa, ka BMW ka 3000 jamani. Mambo jamani ya show off ni shida kwelikweli. Ni vizuri ongela baby, Mama J, umetuheshimisha familia yako. Wasema kaka Kok futui zinaendelea kama kawaida, kwani hapo mwanzo alikuwa kidrive gari gani? Ndio tujue kama tutachangia hii mada au hapana. Maana nyie wasanii kwa uongo mko vizuri sana. Wasema Paula njoo uone huku mwenzako kapewa gari, wewe sijui unapewa nini na mume wako. Wasema hili lungu la kichwa, hapo hamna gari yoyote hapo. Wasema kwamba mimi wa kwangu alinizawadia dharau na kumtusi mamangu na tukaachana, my ex husband. Popote ulipo likukute lolote, maana unadharau sana wewe baba. Ulinidharau, ukanitukana, ukanikejeli na ukaniambia sifai. Hizo ni dharau kubwa sana ambazo ulinionyesha. Mungu akulinde popote pale ulipo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui maoni gani huko umetoka hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutoka baadaye endapo Mola akijalia.